Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha. Ni Jumapili nyingine tena. Hakika ingelikuwa ni katika mapenzi yetu ama katika mapenzi ya wanadamu, hatungelikuwa hai na tungekuwa tumefika leo, lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ndio maana ametufikisha siku ya leo. So tunamshukuru sana kwa yale ambayo ametutendea. Pia nashukuru kwa kuwaona wote ambao mmeingia kanisani ni wazima, na pia natumaini pia wale ambao huwa wanafuatilia mahubiri yetu katika chaneli yetu popote mpo ni wazima. Pia nanyi mshukuru Mungu, maana sio jambo rahisi kuwa wazima. Ikifika dakika 20 utaniambia sawa, ama ikifika 80 ndio ni finish, sawa. Leo Jumapili iliyopita tulikuwa tunajifunza kuhusiana na life is spiritual na haikurekodiwa. Ilikuwa ni maongezi tulikuwa nayo hapa kanisani na tukaongelea kuhusu maisha yalivyo more spiritual than vile tunafikiria. Tukasema we are spiritual beings. Tukasema kuna vitu zinaitwa generation curses ambazo tuliongelea sana. Kuna vitu tuliongelea ambazo ni family altars, madhabahu za ukoo, na tukaongelea kuhusu pia uchawi na madhabahu ya majini, na pia tukapeana tofauti ya generation curses na family altars ambavyo ni vitu mbili ambavyo ni tofauti ambavyo watu wengi sana huwa wanaviconfuse. Natumaini siku moja nitatafuta wakati during the course of the week, ya wakati siku hizi nakuanga busy, tafuta wakati niweze kuzungumza kuhusiana na haya maneno ambayo tulifundishana hapa kanisani Jumapili iliyopita, na Mungu pia akaweze kuwabariki, akaweze kuwaongoza ili tuwe na ufahamu ya yale mambo ambayo yamo katika dunia ambayo tunaishi. So leo nataka tuzungumzie kuhusu umuhimu wa umoja katika jamii. So topic yetu ya leo ni umuhimu wa umoja katika jamii. The importance of unity in the society. Nitasoma maandiko ambayo yatatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 17, mstari ni wa 21. So Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 21. Nasoma maandiko kwa imani. Maandiko yananiambia hivi: wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kuanzia verse 20 ndio tuelewe vizuri. Wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Na verse 22 inasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi Tulivyo umoja. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatueleza vizuri ya kwamba huyu ni Yesu Kristo ambaye alikuwa anawaeleza wanafunzi wake ya kwamba jinsi yeye alivyo mmoja pamoja na Baba yake walivyo mwili mmoja, nasi pia tukiwa Wakristo tuwe na umoja, tuwe wamoja, ya kwamba tuwe umoja ndani yao, ya kwamba wawe ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nasi tukaunganike ndani. Ukisema Yesu Kristo umetuguza sisi. Ukiguza Mungu umeguza Yesu Kristo, umetuguza sisi. Yaani tuwe katika huo umoja. Bwana Yesu asifiwe. So katika maandiko unaona ya kwamba Yesu anatuhimiza ya kwamba tuwe na nini? Tuwe na umoja. Na verse 20 nimesoma imesema, wala sio hao tu ninaowaombea, lakini wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapomwamini Yesu unakuwa mmoja. Unakuwa mmoja wake. So unakuwa Yesu anakuwa part of your life. Wakisema Yesu wamekutaja, wakitaja Mungu wamekutaja. So you become part of Christ. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko pale inatuhimiza ya kwamba tuwe na nini? Tuwe na umoja. Na ni wakati nimesoma verse 22 imeniambia, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Yaani Mungu ametupa utukufu. He has given us the glory to have that unity. The way him and his father, they have unity. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa utukufu wa Mungu ili tuwe na umoja ndani yetu sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoangalia katika jamii, je, kuna umoja? Hakuna umoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaishi maisha ya kipweke. Watu wanaishi maisha katika misingi yao peke yao. Watu wanaishi maisha pasipo kujali ya kwamba yatima anakula nini. Watu wanaishi maisha pasipo kujua jirani yangu anaishi maisha gani. Wasema, ah, huyu mtu tunaishingi na yeye kwa hii plot. Kwani bwana yake anakuanga bubu? Kwani bwana yake anakuanga kipofu? Ah, sijaijua. Unaweza ishi aje na kipofu kwa plot na hujui? Bwana Yesu asifiwe. Umoja ilienda wapi? Ah, ati bwana huyu alipata ajali. Hata amekaa miezi 2 kwa nyumba. Hata caretaker hajui. Bwana Yesu asifiwe. Tutakulipa, tutakulipa. Kumbe mtu aliumia anakaanga wapi kwa nyumba? Umoja ilienda wapi? Laiti tungekuwa na umoja, sema, ah, fulani alipata ajali. Wacha tusimame kama plot, mwenye atatoa 100, mwenye atatoa 200. Tumlipie hata kama ni rent ya miezi ngapi? 2. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakaa kwa plot anasema, this is not a plot. This is more than a plot. These are not just neighbors. They are more than neighbors. Nikiwa na wao ninaona ni kama niko na ndugu zangu. Naona ni kama niko na dada zangu. Nikiona ule mzee naona kama baba yangu. Naona ule mama naona kama mama yangu. Maana wakati amepata shida anajua hata sasa nikipata shida nikielezea hao watu watasimama na mimi, watasimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe. So pointi ya kwanza ambayo nataka tuangalie ni pointi ya kwamba umoja ni msingi wa amani na maendeleo na ustawi katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Umoja ni msingi wa nini? Wa amani, maendeleo na ustawi katika jamii. Angalia mahali hakuna umoja. Kuna amani kweli? Mnaweza sikizana kama muongei lugha moja? Mnaweza sikizana kweli kama amuishi katika desturi ama amuishi katika kanuni ambazo zinaendanisha? Hamwezi. So mahali hakuna umoja, hakuna nini? Hakuna amani. Angalia nchi kama Burundi. Angalia ule kule Kongo. Vita kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna nini? Hakuna amani. Ni nini wale watu wanafaa kufanya? Wafai kutafuta amani. Wanafaa watafute nini? Umoja. Watafute nini? Umoja. Wakishatafuta umoja, amani itapatikana. Maana definitely if you are one, then we have peace. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutaongea lugha moja, Ikiwa nikisema lugha moja simaanishi tuongee lugha moja ati tuongee Kikamba ama tuongee gani. Hapana. Kuongea lugha moja anasema yani tumekubaliana katika kusema neno moja. Amani itakuja automatically. So whatever inafaa itafutwe katika zile nchi si amani, wanafaa watafute jinsi wataleta hiyo nchi ikuwe na umoja. Watu wakiwa na umoja watapigana sema tumesikizana na wewe sasa tunapigana tena nini? Tutafute wengine tena tusikizane, upate karibu 3/4 watu wamesikizana, kwa hivyo vita inaisha yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokuwa na umoja tutapata amani, na mahali kuna amani kuna nini? Maendeleo. Kuna nini? Maendeleo. Tunapokuwa na umoja na amani tunapata kitu inaitwa nini? Maendeleo. Unapoenda katika mahali watu wanafanya biashara na hawana umoja, hakunanga maendeleo. Maana huyu atakanyagia huyu, huyu atatafutia huyu mikoro akuja amuibie. So hakuna mtu atagrow katika hiyo soko. Maana huyu anapiga vita huyu asigrow, huyu anapiga huyu vita huyu asigrow. Utapata soko imeishi kuwa ya makaratasi, miaka nenda miaka rudi. Wanauzianga vitu wametandika tu chini. Hakuna mtu wa kuinuka aeke hata duka, aeke duka mzuri yenye atauzia watu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini? Walikosa umoja. Katika kukosa umoja wakakosa amani. Katika kukosa amani wakakosa nini? Wakakosa maendeleo. So a challenge kama Mkristo, shikilia umoja katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2 nataka tuangalie. Inasema hivi: watu wanaposhirikiana kwa upendo na umoja, Mungu huamuru baraka zake kuja juu yao. Bwana Yesu asifiwe. God does not bless a divided nation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God does not bless a divided family. So, chanzo cha watu kutokubarikiwa ni kukaa na mtengano. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote kuna mtengano, hakutaingia baraka ya Mungu. Maana Mungu anapenda nini? Anapenda amani, anapenda umoja. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona nchi yetu inapitia mambo mengi, angalia, je, tuko na umoja? Kama hatuna baraka, inamaanisha hatuna nini? Hatuna umoja. So tunafaa tufanye nini? Tutafute umoja. President akiongea aongee lugha moja na sisi. Sisi tukiongea tuongee lugha moja na nani? Na president. Magavana wakiongea waongee lugha moja na sisi. Madaktari wanapoongea waongee lugha moja na walimu. Walimu wakiongea waongee lugha moja na kila mtu, yani nchi tuongee lugha moja. Baraka za Mungu zitashuka na zitakuja kwetu. Lakini tunapokosa amani katika kazi zetu, tunapokosa umoja katika familia zetu, baba na mama wanaishi kama mbwa na swara kanyumba. Yaani baba akiingia hivi watoto wanagongwa, akikimbia wanaenda kujificha. Yaani huwezi jua hiyo nyumba kulikuwa na watu wana watch TV. Mama alikuwa ana watch TV ameweka mguu juu ya ingine, watoto walikuwa wana hiyo nyumba sio baba ndio huyo. Ai, dakika moja nyumba kumenyamaza, mama ashatoa mguu ameweka chini, TV imetolewa imewekwa news. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ile nyumba itatoa wapi baraka? Lakini wakati baba anaingia unasikia tu wimbo baba baba, mama naenda wewe, mume wangu leta bag, anaangalia umetuletea nini leo? Sio nyumba iko na furaha. Yaani Mungu kunakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Shika changamka hapo. Kunakuwa na hiyo furaha, kunakuwa na hiyo umoja, kunakuwa na nini? Kunakuwa na at least baraka zinashuka, maana ni familia ambayo mtoto anasema hey, baba atakuja saa ngapi nimuone, nimemiss baba yangu. Mwanamke naye anasema mume wangu atarudi saa ngapi? Leo amechelewa, sijui leo ananiletea nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kuulizwa leo umeniletea nini? Ile jibu utapewa. Utasema kai, kwani nilikosea wapi? Kwani naishingi na mwanajeshi? Bwana Yesu asifiwe. Mnaishi kama nini? Kama wanajeshi kwa nyumba. Mtu akijibu baba amesimama amenyoroka hivi. Hakuna kucheza na baba yake na Bwana Yesu asifiwe. Nyumba inakaa, hiyo nyumba haitapata baraka. Lakini nyumba ambayo watoto wanacheza, Unapata mtoto ameangukia baba hapa, anacheza na baba, mama huko ako na watoto sawa. Si kuambia tu watoto, we kesho ambiwe masikio ni ya sungura, kesho sijui macho ina ni ya ng'ombe, sijui kesho sijui nini. Eish, niambie hapo Mungu baraka inashuka aje? Ikiwa wewe unaamkanga tu unafikiria ni jina gani utaita mwenzako. Watu wako na majina huku wanaitwa, unasikia tu wewe sijui nini unaitwa. Mimi kwanza niliitwa majina mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Onyoso, sijui naitwa Ogutengo, sijui naitwa nini. Mpaka hata nilikuwa mkubwa nilikuwa nauliza hizi vitu zingine, hata nilikuja kuelewa baadaye, maana zingine ni za kilugha yetu. Nilikuja kuelewa zilikuwa lugha mbaya, hazikuwa zinamaanisha vitu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisikia vibaya sana, maana nilikuwa like, mbona hawa watu wanizae then mtu akuja niite vibaya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So nyumba kama ile haitapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, lakini nyumba ambayo iko na upendo, iko na umoja, hapo Mungu anashuka na anatupatia nini? Anatupatia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo iko hivyo. Na unapoenda kwa kina mtu na unapata hiyo kitu, wewe usichukulie tu rahisi, muite kando, mwambie wewe, unajua hii kitu unafanya inaweza kuwakosesha nini? Baraka. Wacheni kuita watoto majina mbaya mbaya, wacheni kubandikana, wacheni tu ukiangalia mwenzako unasema leo nimuite gani? Yaani ukiona tu mwenzako unaona yani ni kama hapo Mungu hapendi mahali kama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyumba ni baba ndio kusema, mama ndio kusema. Hakuna mtu mnaweza kaa chini mkaongea kitu. Baba alete mpaka kitunguu, aleta mpaka nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mama anakosa nini? Anakosa umuhimu kwa yeye, sema yani mzee, tuseme mzee anafanya kazi Nairobi, lakini atahakikisha ametoka Nairobi, apita ingie soko ya Kitengela, akuje na nini? Na nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Niambie hiyo nyumba baraka zitatokea wapi ikiwa mama yeye alifungwa mikono? Hakuna kitu mama anaweza akafanya. Kila kitu ni baba ama kila kitu ni mama. Unapata hivyo ndo tunakosa baraka. Na ukiangalia watu waliishi hiyo maisha, maisha yao imekuwa mbaya, hawaendangi mbali, familia inaendanga ikiyumba yumba, hiyo mwishowe pungulu naishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza vizuri, tunamaliza, tunaanza vibaya, tunamaliza vibaya. So ni heri tudumishe amani, ni heri tuweke umoja. Let us be free. Hata kwa plot kuna majirani unaonanga yani hajai amka na sura mzuri, akitoka tu hivi nje amekasirika, ameamka sura amekunja, hai, yani hata unaogopa kumwambia habari yako. Mwingine unamwambia habari yako, anakuambia utaziweza. Bwana Yesu asifiwe. Sema ai, kwani tunaishi na kina nani hao? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama tuliishi naye huko Nairobi. Mapesha na wanajua, alikuwa anaitwa nani yule mama, alikuwa mnono hivi. Alikuwa analizanga mtoto wako na nywele za uria hivi.
Katingika.
Iko sawa? Tuendelee. Kwa anasema kuna mama tulikuwa naishi naye Nairobi. Ule mama sijui ilikuwa sura yake ama alikuwa anamkanga. Mama anakaanga tu. Ameko tu hivi. Amekasirika. Hata umpate anaota jua atachezesha mtoto. Toto. Toto. Toto akimaliza kubeba mtoto wake. Akai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashangaa, huyu mtu kwani hajui anaishi na watu? Bwana Yesu asifiwe. So wewe kama Mkristo pale kwa plot jua unaishi na watu, pale kazini jua unakaa na watu. Weka umoja, weka upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye hakuna umoja hutokea nini? Hutokea machafuko na inatokea nini? Uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. For reference utaenda uangalia pale kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 4 kuanzia mstari wa 9 mpaka 10. Utasikia mahali penye hakuna umoja huwa kunatokea uharibifu. So So nikimalizia, naweza nikasema hivi, umoja huonyesha upendo wa Mungu na huimarisha mahusiano na kushinda changamoto. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokuwa na umoja, hata mahusiano yetu na marafiki zetu na majirani zetu na familia yetu na wale tunafanya kazi na wao, wale tunashiriki na wao, huwa inaimarisha mahusiano yetu na wao, kwa sababu wanapotukosea tunawasamehe, maana tunataka tukae katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. So tusameane, tupendane, tuheshimiane, ndiposa tuimarishe nini? Umoja. So umoja itaimarishwa na kusameheana, kupendana, kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa utapata umoja, na ukipata umoja umepata upendo, ukipata upendo umepata maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja najua una reflect hii kitu katika maisha yako. Kuna watu hapa tumeongea, wengine wamecheka because wame reflect. Hata mimi ninasema ile nime reflect. Nimeona hii kitu imeniguza na nimeiona na mwisho wake iliisha vibaya. Hatukuenda vizuri. So pia sisi wacha tukae vizuri. Mimi hata huwa nakataza, naambia hata mke wangu, we wacha kuita watu, usiambie mtoto ona hii kitu, ona hii shetani. Kwani wewe ni shetani? Oh, ona hii ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtoto anagrow akijua yeye ni nini? Yeye ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni shetani. Sasa huyo mtoto ataimarisha umoja aje katikati yake na wengine? Si wengine waki nini atakuwa anawaita ng'ombe, si ndio? Na sasa tutakuwa tumeweka msingi mbaya kwake. So ni vizuri kama jamii tukae katika umoja, tukae katika upendo, na Mungu atafanya nini? Atatubariki sana. So kwa wale ambao wamenisikiza, Mungu awabariki sana, na tuendelee kufuatilia mahubiri, tuendelee kujifunza, ndiposa Mungu afanye nini? Akazidi kutubariki. So kwa hayo machache, mbarikiwe sana. Shalom, shalom, shalom.
Ikemo, Ikemo, Ezemo, Ezemo, you are the God of power.